Leo tuko katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 5, leo siku ya Jumatano tarehe 20 Oktoba mwaka wa 2019. Mlango wa 5 wa kitabu cha Samueli ni mfupi, una mistari 12, kwa hiyo naamini utamaliza kwa muda mfupi tu. Lakini pia huwezi kumpangia Mungu atatuambia maneno haya mpaka lini, mpaka wakati gani. Inaweza ikawa muda mrefu vile vile, lakini sio mrefu sana. Mlango wa 5 ni mwendelezo wa milango iliyotangulia na tuko katika kipindi ambacho taifa la Israeli picha yake ni kanisa leo. Kwa sababu ndo watu wa Mungu, ndo taifa la Mungu. Sasa hivi watu wa Mungu, taifa la Mungu ni wa Kristo, ni kanisa. Lilikuwa inapitia katika changamoto, tunatumia neno changamoto lugha ya kidunia, lakini kimsingi ilikuwa ni katika kipindi cha maisha machafu. Kipindi ambacho walikuwa hawako vizuri na Mungu. Tumeona katika mlango wa 4 mambo mawili makubwa yalifanyika sio kwa kawaida. Kwanza walikuwa wanapigana na Wafilisti. Wafilisti ni picha ya upande wa pili, ni watu walioko duniani, ni shetani na jeshi lake. Ni mashambulizi, ndiyo magonjwa ya leo, ndiyo mikosi, ndiyo laana, ndiyo maisha ya dhambi kwa ujumla na kukosa amani na nini. Ndio hivyo, ndio unaweza kusema ndio vitu ambavyo sasa vimetoka kwenye vita vya mwilini kuwa vita vya rohoni. Ndivyo vinavyomkumba Mkristo wa leo. Ni maisha ya kuto kumtafuta Mungu. Kwa sababu maisha ya kuto kumtafuta Mungu tayari unakuwa tayari ushashindwa. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu ni nani atakaye kuwa kinyume chetu? Ni nani atakaye tushinda? Paulo anasema katika Wafilipi mlango ule wa 4 mstari wa 13, mstari maarufu sana watu wanaopenda. Anasema ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Usipokuwa na Mungu, usipokuwa na Kristo, usipokuwa na Yesu, usipokuwa Mungu wa Biblia. Na kuwa na Mungu sio kusema kwamba Mungu anakupenda sana. Mungu hapana, ni kutembea katika nyua zake. Yaani kipimo cha kuwa na Mungu ni kukaa katika neno lake. Daudi tumetoka kuona kabla anasema na sheria yake ndiyo ninayoitafakari mchana na usiku. Leo hii ni Mkristo yupi ambaye anaweza hata kaitafakari na sheria ya Mungu sio zile amri 10 zile? Hapana, ni neno lote la Mungu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mtazishika sheria zangu, mtalishika neno langu. Anatumia neno hilo hilo akimaanisha kwamba ndicho kipimo cha kumpenda. Sasa sio, na tuliona pia katika mlango wa 4 Waisraeli wakiwa wametoka kushambuliwa wanakimbilia kubeba sanduku la agano la Mungu. Leo hii Mkristo akiona anaweza akawa na mambo yake yote, akipata shida tu ndipo anakumbuka kuomba. Biblia inasema ombeni kila wakati. Wekeni akiba. Na kuomba haitoshi. Kuomba sicho kitu kikubwa kinachotuweka sawa na Mungu, hapana. Kitu cha kwanza kinachotuweka sawa na Mungu ni kujua mapenzi ya Mungu, ni kulisoma neno la Mungu. Sasa baada ya hapo kulisoma neno la Mungu na kujua mapenzi ya Mungu, niko katika utangulizi kwa sababu tulisema kwamba mlango wa 5 ni mfupi. Kwa hiyo kidogo tuko tunaujengea hoja, lakini pia tunajazia na maeneo mengine ambayo hatukupata muda wa kufafanua vitu kama hivi. Kwa hiyo mwingine anakuambia ni maombi, sio maombi. Hapana. Huwezi, sehemu nyingine Biblia inasema Mungu aligeuka akawa adui yao kwa sababu watu walikuwa hawatembei katika njia zake. Mungu anakuwa adui ya watu. Kwa mfano wakati wanapigwa wana wa Israeli, hata wakati wa Yoshua, Mungu naye alikuwa ameruhusu wapigwe ili kusudi watie akili. Na kweli tutakuja kuona kuanzia milango inayofuata baada ya hapa, hata hapa tu mlango wa 5. Waisraeli hatuwaoni sana wakiongelewa, lakini wako wanatengeneza na Mungu baada ya kupigwa. Kwa hiyo wametoka kupigwa 4,000, wakasema hapana, baada ya kupigwa 4,000 tena wanajeshi. Jeshi linapoteza watu 4,000. Hata watu 10,000 watu 10 tu wanajeshi wakikufa ni nani? Inakuwa ni maombolezo makubwa. Sasa ni watu 4,000. Baada ya kupigwa wakasema watu tukimbie tubebe nini? Sanduku la agano tuliweke, wakapiga kelele.
Mpaka kishindo kikafika hewani. Lakini wakaenda wakapigwa 36,000. Leo hii unaweza sasa mbona kama hivi tunahubiri havivutii? Ndivyo vilivyoandikwa jamani. Na ukishaona unaanza kuhubiri vitu vinavyopendeza mioyo, lakini vile vilivyoandikwa ni kama unavisogeza pembeni, ujue ndio mwanzo na ndio mwisho vile vile wa kutoka katika njia ya Mungu na kuacha kutengeneza na Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba tuliona mlango wa 4 kwamba ulitupa somo kubwa sana kwamba watu wanakufa, lakini baada ya watu kufa wanakufa pamoja na makuhani wao. Tutakuja kuona leo kwenye Zaburi ya 78 maelezo ya kama tathmini ya mambo yaliyoendelea katika hii sura. Daudi anakuja kuyasema katika roho kwenye Zaburi ya 78. Tutakuja kuona baadaye huko mbele ya safari. Kwa hiyo tunaona kwamba wanakufa wale makuhani wabaya walikuwa wanaliongoza taifa la Israeli katika dhambi. Na Mungu alishasema kuanzia mlango wa pili kwamba hawa watu lazima wafe. Yaani anasema makosa walionitendea hayasafishiki kwa dhabihu wala kwa kuomba wala kufanya nini. Tujifunze jamani, tukitaka kuwa na Mungu. Mungu, kumjua Mungu na kwenda vizuri na Mungu wala hakuhitaji sheria nyingi sana. Hailingani na kutafuta PhD ya dunia. Hapana. Wala hailingani na kutafuta cheti cha form 4. Leo hii watu wamefukuzwa kazi kwa sababu wana cheti cha form 4. Kutafuta sio rahisi. Nimeshaona watu wanajitafuta, wanaenda wanasoma, wanafanya nini, wanapata sifuri, wanabaki na cheti chao cha darasa saba. Ni kazi ngumu. Kumtafuta Mungu ni kazi rahisi sana. Ishu, sababu, jinsi ni kuamua tu. Lakini vile vile ni neema. Biblia inasema mtu anaweza kaja kwa Baba. Kristo anasema mtu anaweza akaja kwa Baba isipokuwa amevutwa na Baba na baba yake mwenyewe. Hawezi akaja kwa Kristo asipovutwa na Mungu Baba. Au mbingu zenyewe. Lakini mbingu zilishamfungulia kila mtu. Anasema tazama Mungu ni wa watu. Tutaliona hata tena katika Yeremia. Anasema Mungu ni wa watu wote wenye mwili. Lakini watu hawataki kwenda kwa Mungu. Sasa ulikuwa ni utangulizi mrefu kidogo, lakini ambao unatakiwa utujenge, utupe msingi. Na unasema mbona umeongea ongea? Sijaongea ongea, nimesha taja mistari mingi ya Biblia. Mingi tu. Nimeshaisoma. Humo katikati. Lakini tunaenda sasa. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa kwenye mlango wa 5 huu na nadhani hata unaofuata na iliyotangulia mwanzoni mwa ujio wa Samueli sasa kama kuhani wa Mungu akichukua nafasi ya hao waliokufa, ni mchakato ulioendelea kwa muda mpaka Eli anaondoka na nini. Tunaona kwamba ni kipindi ambacho watu walikuwa, taifa lile lilikuwa liko katika hali ya machafuko kiroho. Ni giza, kipindi cha giza. Tulikuwa tunaona makuhani wale wanajishibisha. Chakula kikilezwa nyumbani mwa Bwana, kazi ya kwanza ni wao kula mpaka wakota vitambi, na huyu baba amekuja kufa kwa sababu ya unene kimsingi. Ameanguka vunja shingo kwa sababu kwa mzito. Leo hii ndivyo ilivyo. Leo hii hata mtu akisikia kwamba fulani ana kuna watu wanasema unasikia unahubiri, ndio. Una kanisa ndio. Ninalo na mimi ni msehemu ya lile kanisa. Sasa naomba sasa uniajiri kimatani matani, lakini matani ya kweli. Yaani kinywa kinanena yale ya ujazao moyo. Naomba uniajiri, ni unakusanya sadaka, nasema sisi hatukusanya hizo sadaka. Kama unataka kuja kusikia habari ya Mungu njoo. Anakuwa anafikiria kwamba watu wote wanataka kuwa kama nani? Kama Hofni na Finehasi na baba yao Eli walioliongoza taifa katika uchafu, katika upotevu. Kwa hiyo sisi hatuko hivyo kwanza. Lakini pia lazima vivile tujiangalie. Biblia inasema aliyesimama angalia asianguke. Mtakatifu aendelee kutakaswa na mchafu aendelee kuchafuka. Ndiyo hali ya sasa ya kanisa na makanisa. Ile habari inayosemaga ya hali ya ukimwi Tanzania. Jana nimeona ramani mpya inaonyesha mikoa na asilimia zao. Zimeendelea kwa vile vile, hakuna kinachobadilika. Mikoa ya Kristo ndio vinara vya maukimwi. Njombe saizi sasa imechukua juu kabisa. Wameshinda.
Kwa injili na kwa ukimwi kwa pamoja. Ni vitu vya kusikitisha, lakini wakati mwingine ni vizuri kuvikejeli. Sio ndo njia pekee ya kucheka. Kicheko cha kejeli. Kwa sababu unapomkejeli Mungu unaweza utakejeliwa. Hatutaenda huko, tutaenda siku nyingine tusije tukafungua mlango mrefu sana wa maongezi au mahubiri yanayohusu eneo nje. Sasa tuende nje ya ile la leo. Sasa tuende sasa katika mistari ya leo kwa sababu tumetumia dakika 10 za utangulizi. Mstari wa mlango wa 5 tuko tunaendelea kuona sasa hali ya matengenezo, na leo tunaona kwamba sasa sio Wayahudi zaidi, tunaongelea Wafilisti, na Wafilisti nao linawapiga. Unajua Mungu hapigi watu wake tu, anapiga na sio wa kwake. Watu wanafikiri labda Mungu anapiga wasio wa kwake. Kwanza anapiga wa kwake. Alianza kapiga wa nani? Wayahudi hawa. Waisraeli wanapigwa, wamekufa ngapi? Wamekufa na makuhani wao. Lakini ana mpango wa kuwaletea Samuel na kweli anatokeza. Lakini tunaona sasa anakuja kuwapiga. Japo sio kipigo kikubwa, anawapiga Wafilisti. Kwanza hatuoni wanaokufa. Kwa sababu hawa wanasubiri hukumu ya milele. Mlango wa 5 mstari wa kwanza Biblia inasema basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Tunaweza kusema mistari kama hii unaweza kuihubiri kama hata nusu saa au saa nzima. Tunaona kwamba Wafilisti ni watu wasio na Mungu wa kweli, wana Mungu Dagoni. Miungu ni mingi sana. Mungu ni mmoja lakini miungu ni mingi. Kuna Dagoni, kuna Ashera, kuna Moleki, kuna Baali. Vyote ni majina mengine, majina ya shetani au majemedari wa shetani. Hivi unajua kuna watu leo wanamwabudu Haile Selassie kama Mungu wao. Nani anawajua? Haile Selassie mfalme wa zamani wa Ethiopia. Haile Selassie. Wale Marastafarian wale. Mungu wao ni Haile Selassie aliyekuwa mfalme. Ni kama mtu atoke hapa labda tumwabudu, labda wanaomwabudu Mkwawa, kwa mfano alikuwa mfalme, alikuwa chifu fulani. Na leo hii kuna viongozi tena wa kisiasa wanaanza kuabudiwa. Hata hapa Tanzania usipokuwa makini unakuta kuna watu wanaanza kuabudu viongozi. Kwa hiyo hawa wanamwabudu nani? Dagoni. Dagoni ukifuatilia vizuri, nilikuwa najaribu kufanya uchunguzi, inaonekana ni mungu wa miungu, ninaweza kusema miungu wa hawa yani ni taswira ya shetani, lakini taswira lake ni taswira au tuseme sanamu. Maana picha ya maabudu mashetani lazima awe na kiwakilishi cha shetani mbele yake anachokiona. Kwa sababu shetani hana maandiko. Sisi tunaabudu Mungu, Biblia inasema Kristo ndiyo neno la Mungu. Ukiwa na neno unakuwa na Mungu. Huhitaji kiumbe fulani chochote cha kuangalia. Unaliangalia lile neno. Wao lazima wawe na kitu. Anaweza kuambia hili ni sanamu, si la Bikira Maria, si na nini, lakini ni masanamu yale. Sasa hili la hawa linaonekana kichwa sehemu ya juu ni kama vitu ambavyo watoto vyote hivyo vinaitwa vya watoto kwa vitu vidogo, lakini ni namna ya kuingia katika akili za watoto na kuwaingiza ibada ya masanamu, ibada ya shetani. Wakiwa bado wadogo wanawatengenezea katuni, zile katuni zile. Sasa katuni mojawapo ni la Dagoni, anakuwa juu ni mwanadamu, anaweza kama mwanaume, anaweza kama mwanamke, alafu chini ni samaki. Wanaitwa mermaid. Hata ukiangalia tu kwenye simu yako Dagoni, ukiita Dagon au Dagon whatever, ukaliita ukasema picha, utapata picha za mermaid ndio anakuja pale. Sasa hiyo imetengenezwa ndo katuni watoto wanakuwa wanaangalia. Unachokiangalia ndicho utakachokuwa.
Basi ndio alikuwa Mungu lao. Sasa baada ya kuwashinda wana wa Israeli wakaliteka wakalichukua, walifikiri kwanza ama wamewakomesha ama ndo wamemkamata sasa na Mungu wao sasa. Yani hawa tumewashinda, tunawashinda na Mungu wao. Wao yamkini walikuwa wanajiandaa hata kulivunja. Wakaliweka kwenye hekalu la Dagoni. Asubuhi Dagoni limeenda limedondoka mbele ya agano, sanduku la agano. Limedondoka kifudifudi, ni kama linaomboleza au kama lina sujudu na kuabudu. Wakasema Dagoni wetu hapana. Ngoja tufanye nini? Wakamsimamisha tena. Wanasema labda kwa bahati mbaya. Kesho yake unajua walichokikuta? Biblia inasema katika ule mstari wa 3, anasema na watu wa Ashdod walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi tena. Yaani haianguki bahati mbaya. Ni kifudifudi ni alama ya kuabudu. Mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatwa. Kimsingi Biblia inasema, King James inasema vimekatwa, sio vimekatika kwa bahati mbaya, vimekatwa. Kama imekatika kichwa, imekatika na vitanga vya mikono, vipo vimelala kizingitini. Sasa unaweza kusema hii ni historia tu, hapana. Hakuna kitu kinacho kwenye Biblia kwa bahati mbaya au kwa mpango wa mwandishi, hapana. Mungu anaweka pale kwa makusudi. Unaona siku ya kwanza Dagoni linaanguka kawaida, halivunjwi. Siku ya pili lilivyosimamishwa likaendelea kama kugangamala, linakatwa kichwa. Linakatwa vitanga, linavunjwa, linaharibiwa. Sasa tunaweza kujifunza vitu vingi hapa. Tunaweza kujifunza vitu vingi sana. Mungu unafikiri kwamba anatuonyesha kwamba siku ya kwanza na siku ya pili kuna tofauti na siku ya pili ni mapigo ni makubwa zaidi kwamba ni kwa bahati mbaya? Hapana. Hii ni picha. Kitu cha kwanza tunakosema. Somo tunalopata hapa ni kwamba tunapoendelea kukaidi, tukaendelea kukaidi mbele ya Mungu, ama tumeambiwa kitu, ama tumesoma kitu, ama ni kitu tunajua kabisa hakimpendezi Mungu, alafu unaendelea tu kukaidi, unajua adhabu inayofuata huwa inaongezeka kimo. Na nafikiri ndio msingi wa dunia, hata dunia vile vile. Kwa hiyo tuangalie, na ndiyo tabia sisi ya wanadamu. Wanadamu anapenda akipona tatizo arudie lile. Unakumbuka Yesu siku moja kwenye Yohana 5 pale. Yesu alikutana na mtu aliyekuwa hawezi, alikuwa mlemavu. Akamponya. Alipomponya ilileta ugomvi na Mafarisayo. Kwanza ilikuwa Jumamosi, ilikuwa Sabato. Hivyo baadaye alipomponya sio yule kwenye mlango wa 9, naye ni Yohana, lakini mlango wa 9 ni tofauti. Akamponya yule wa mlango wa 9 ni kipofu, huyu ni mlemavu wa viungo. Baadaye ujumbe naweza kuleta pale, sitaki kuleta habari yote. Anasema wakaja kukutana tena yule mtu akiwa mzima. Akasema sasa umeamini eh? Yaani alikuwa kama amemponya tu, lakini yule mtu ajue ameponywa na nani. Yaani Yesu aliamua tu kumpa bure bila hata imani sana. Japo ilikuwepo kidogo. Akasema sasa umeamini eh? Umejua aliyekuponya eh? Sasa angalia, lisije likakupata baya zaidi tena. Yaani zaidi kuliko lile la kwanza. Yule mtu alikuwa na miaka karibu 18 mingi, sikumbuke mingapi, akiwa mlemavu, hana msaada, anabebwa kwenye machela. Lakini anamwambia sasa ikitokea ukarudia linaweza likakupata kubwa zaidi. Unaweza kuwa kama Dagoni, badala ya kuanguka ukavunjika vitanga, ukakatika kichwa ukafa. Ndio picha yake. Ndio picha yake kimsingi. Kwa hiyo tuna lakini kitu kingine tunachokisema hapa ni nini? Ni kwamba Mungu ni mmoja. Mungu hataki kitu kingine jirani yake. Mungu anaingia katika nyumba ya Dagoni ambayo ni mali ya Dagoni, lakini anataka pamoja kwamba nimekuja hapa sitaki. Ni picha, of course ilikuwa ni picha uwepo wa Mungu. Ambao picha uwepo wa Mungu hauna maana kwamba Waisraeli walikuwa wamejaribu kumleta Mungu Uwepo wa Mungu kwa kukaleta kale ka sanduku, lile sanduku la agano, lakini Mungu hakutokeza. Ni sawa na hili neno. Hili neno unaweza ukalisoma lisiwe na manufaa kwako, lisiwe na manufaa kwa mtu mwingine. Kwa sababu huna imani, kwa sababu hulielewi, kwa sababu mwingine akalisoma neno hilo hilo likamjenga. Mwingine akasoma neno hilo hilo likamokoa. Kwa hiyo unaona kwamba hili sanduku la agano linashindwa kuleta nguvu za Mungu, watu wanapigwa, lakini linafika pale kwa sababu Mungu ni makusudi yake, linafanya kazi. Jamani sisi tumeomba lakini haijatokea. Ni kwa sababu umeomba vibaya. Ulikuwa unafanya kama Wafilisti wanaleta, wana wa Israeli wanaleta sanduku la agano kwa jinsi isivyo, wanaleta kwa jinsi ya mwilini sio kwa jinsi ya rohoni. Watu wanaomba kwa jinsi ya mwilini sio kwa rohoni. Wanaomba tu kwa sababu muda wa kuomba umefika, ni usiku. Wanaomba kwa sababu ni saa za kuanza safari tu. Kuna watu wengine wanaomba tu kwa sababu gari inaanza kuondoka. Mwenyewe napenda kuomba kabla gari inaanza kuondoka. Hata kama nishaanza lakini ile dakika napenda. Sawa, ni vizuri pia. Na sio kusema kwamba mimi ndio kiwango cha mfano, hapana. Ninakosea vitu vingi sana, lakini si mbaya tukafundishana na katika udhaifu na katika uwezo mdogo wa mwanadamu. Kwa tunaona kwamba sasa picha tunayoipata hapa, Mungu, hakuna Mungu mwingine. Mungu hata aweza akasimama hapa, alafu na Dagoni akasimama pale. Mungu anasema mimi ni mimi peke yangu. Hakuna Mungu mwingine. Anaidhihirisha kwa matendo kwa kumshusha nani? Dagoni. Biblia inasema kila goti litapigwa. Tutakuja kuona kwa maandiko baadaye. Leo hii ngoja nilete picha kidogo moja hapa. Leo hii kuna kitu kinaitwa wanaita coexist. Coexist ni kitu fulani, ni sijui nielezeje. Ni falsafa, ni imani, ni kitu gani ambacho kinaonyesha dini nyingi za dunia. Unajua hapa mlipo ndugu zangu ni mnaonisikiliza, na labda na wasikilizaji wako mbali sio wengi. Watu wanaweza kawa wanajua dini labda mbili au tatu. Watu wanajua Ukristo, Uislamu, sio na labda na upagani. Na upagani wanafikiri labda sio dini, ni kutokuamini. Hapana, upagani ni dini ya kumchukia Mungu. Sasa kuna katika kutengeneza dini moja ya dunia tuliyoiona katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 na sehemu nyingine, kuna kuja aina fulani ya misukumo, mawazo, fikra, nembo, vitu vyote vya kupenya kwenye akili zetu kusudi tujiandae kuwa na dini moja yenye Mungu mmoja, na Mungu mmoja wa dunia ni shetani. Ili mradi tu Mungu wa kweli asiabudiwe. Sasa kuna kitu inaitwa coexisting, kama nembo inayoonyesha mkusanyiko wa madini ya dunia au maimani ya dunia au madhehebu ya dunia. Tuseme dini za dunia. Kwa mfano moja ninayo hapa na nitaonyesha hata kwenye kamera. Ine nani anaona? Nani asiona? Juu pale kuna mwezi na nyota, ni Uislamu hiyo. Inayofuata pale ni imeandikwa Bahai Faith. Ni dini. Lakini zote unakuta zina tabia moja ya kuabudu sanamu au jua au viumbe au mwezi. Biblia inasema usiabudu kiumbe chochote cha duniani cha angani kwa sababu kimeumbwa na Mungu ni kiumbe nacho. Hata nyota kuna watu wale watu wanaotumia nyota kuambia nyota yako itakwambia kitu fulani, ni kuabudu nyota, ni kuabudu viumbe. Kwa hiyo hii picha ya mwezi na nyota sehemu nyingine najua ni picha ambayo sio imani ya kweli. Watakwambia ni Uislamu lakini sio hata kidogo. So imani yote nje ya Yesu Kristo ni imani ya uongo. Sasa coexist, neno co ni kitu ya wote. Exist ni kuishi au kuwepo. Sasa wote kuwa pamoja kwamba imani ya waabudu nyota na astrologers, nyingine ni male and female, mwanaume na mwanamke. Hii mambo unavyosikia hii ni bado naifanyia utafakari kwa kweli na utafiti. Lakini mwanamume na mwanamke ni picha ya mwanadamu. Kwa sababu binadamu, yani uhai watu wote kwa sehemu kubwa, aidha ni wanaume au ni wanawake. Inaitwa humanity. Human, binadamu. Watu wanaabudu humanism. Vitu vyote vinavyoishi katika mwili nje Kwa sababu mwili ukiangalia utakachokiona ni mwili tu. Unaweza ona mwanamume na mwanamke, roho haionekani. Kwa hiyo nayo ni dini. Kuabudu utu. Kule South Africa kuna watu naenda mbali sana lakini naomba tuende kwa sababu sura sio ndefu. Kuna mifumo inaitwa Ubuntu, utu. Ni philosophy, ni falsafa, yamkini hata ni dini, ni imani na inaitwa utu, kupendana, kusaidiana, iliyoanzishwa na Mandela katika mambo yake yale. Mandela alikuwa Freemason by the way. Sio mtu wa kujifunza sana vitu vyake. Na kuna nyota hii ya katikati, nyota ya pembe sita ya Judaism. Judaism ni Wayahudi. Wayahudi hawamwamini Mungu wa kweli. Waliishia nyakati za Musa, baada ya hapo wakaenda kila mtu kwenye njia zake, na of course kipimo kabisa wakamkataa Yesu. Biblia inasema asiye na mwana hana baba. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba namwabudu Mungu Baba. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 22, huwezi kusema na maabudu Mungu Baba kama huna Yesu. Anasema asiye na baba, mtu haweza kaja kwa baba ila kwa njia ya Kristo, ndio Biblia inasema. Kwa hiyo niko kwenye issue ya coexist na nitakuja kuunganisha na kwa nini Dagoni alianguka. Chini kuna paganism. Hii alama unaweza ukaiona nyekundu, ina kifimbo chini na kama kamsalaba afu nazunguka. Kuna vitabu vya madini haya makubwa vina hii alama. Ni vitabu vya Wakatoliki na vitabu vya Waluteri. Wanayo hii alama hii hapa ya pili, ya tatu kutoka chini. Alafu kuna nyingine ya weupe wenye jicho na weusi wenye kajicho keupe inaitwa Taoism. Ni dini nayo ya waabudu ni jamii ya madini yote ya Wahindu na mengine mengine na Shintoism ya Wajapani na Buddhism ya Wajapani. Wana miungu kama 8,000, milioni 8 jumla. Sawa. Na hii ya chini ya msalaba ya Ukristo. Sasa ni kama picha hii kwamba haya yote ni ya Dagoni. Haya unayoyaona. Coexist ni kuwa pamoja. Yaani Mungu awepo na Dagoni awepo. Mungu anaonyesha kwa vitendo kwamba hawezi akasimama sambamba na hizi dini za uongo na miungu mingine. Mfano ni Dagoni anavunjwa. Kwa hiyo hii sera, oh wewe dini yako unaiamini hiyo itakupeleka, hapana. Biblia inasema mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Na hawezi akasimama pamoja na wengine. Ndugu zangu tunaelewana. Huu ndio kweli. Coexist. Na nimetoka kuonyesha moja. Sasa huwa ina kwa sababu kila kukicha na upagani umo, na upagani sio kutokuwa na Mungu hapana. Kuabudu Mungu ni kwa muabudu shetani kimsingi. Sasa hivi coexist hiyo inaendelea kupanuliwa, inaunganishwa sasa na nyingine hata sizijui, lakini mwezi humo kuna na E nyingi nyingi, E ndogo inayowakilisha ile kanuni kubwa iliyogunduliwa na mtu anaitwa Albert Einstein, inaitwa E is equal to mc squared. Ni picha ya sayansi. Yaani sayansi ni dini siku hizi. Sayansi zilizo nyingi ni sayansi za uongo. Unaweza kusema sasa watu wasome sayansi, hapana. Sayansi ni dini. Kuna dini mbaya, kuna dini nzuri. Kwa hiyo sio kusema kwamba watu wasifanye dini. Biblia inasema dini nzuri ni ya kuangalia wajane na nini na kujitakasa. Vile vile kuna sayansi mbaya na karibu sayansi kubwa ambayo sasa picha yake ni hii, ni uovu. Ni ya kumpinga mwana Mungu. Ni ya kumpinga Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anasema Bwana siwezi nikaishi na vitu vingine, ni mimi peke yangu. Hemu twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 14. Warumi 14 nilisema somo fupi lakini ilishakuwa refu tayari, bahati nzuri labda tuseme. Warumi 14 wakati wote tutakuwa tunafungua na Wafilipi 2. Warumi 14 mstari ule wa 11 Biblia inasema hivi. Warumi 14. Somo kama hili watu wa duniani watakwambia hili kama ama halieleweki ama ni kama liko nje kabisa ya vitu vyao, lakini ndio kumjua Mungu huku. Lazima tule chakula kigumu. Sio kila siku Mungu anakupenda. Hata acha dhambi hapana, lazima tujue vitu vilivyoko nyuma ya mambo tunayolishwa leo kiimani.
Warumi 14 mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Kwa kuwa imeandikwa kama niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Maana yake ni nini? Twende tukalisome pamoja pia na kitabu cha Wafilipi. Wafilipi tutaifafanua pamoja. Wafilipi tuisome pa mlango wa pili. Tuisome mstari ule wa Wafilipi kama ulikuwa kwenye Warumi basi tunaenda kulia zaidi, utatembea kidogo mpaka utafika Wafilipi. Mlango ule wa pili, mstari ule wa tutafute vizuri. Tusome mstari wa 10. Wa 10 Biblia inasema hivi. Anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Unajua leo hii katika vitu vinavyodharauliwa, katika nafsi zinazodharauliwa, ya kwanza kabisa ni Yesu Kristo. Na ndiyo vita vya dunia. Na ndiyo sababu mpinga Kristo atakuja. Lakini Biblia inasema itafika sehemu fulani hata wale walikuwa wanampinga, anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona na wale waliomchoma na makabila yote ya dunia wataomboleza. Unapoomboleza unaweza ukafika sehemu ukapiga magoti, nisamee, ukanyosha mikono. Watu watafika sehemu fulani watapiga magoti, lakini itakuwa tayari washachelewa. Sema it is too late. Unaona sasa tumefikaje? Tumefika hapo kwa sababu Mungu anaonyesha kwa vitendo, analilaza Dagoni linalowakilisha maimani yote ya uongo ili kusudi Yesu Kristo peke yake asimame, watu wengine wote wapige magoti. Imani nyingine zote. Na sisi tunaomwamini basi tusimame pamoja naye. Amen. Tunaendelea. Anasema kwa hiyo tumeona vitu vingapi? Viwili katika utangulizi. Kwamba kitu cha kwanza Mungu anapochukua hatua na tukarudia tena, wanadamu wakarudia tena, huwa harudi adhabu ile ile au anaweza kafumba macho kwa muda, lakini akirudi anarudi kwa nguvu zaidi, anaumiza zaidi. Tulijue hilo. La pili tunaona kwamba Mungu hakuna imani inaweza kusimama pembeni ya Mungu wa kweli, kwa sababu lazima aiangushe aivunje. Na hii ametoa mfano tu mdogo, utaona sehemu nyingine nyingi tu, labda sio katika somo la leo. Lakini tunaendelea katika mistari ile ya mstari wa 5 anasema hivi: kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Yaani inaonekana mpaka hiki kitabu kinaandikwa ambapo ndo leo ya wakati huo, yamkini hata leo ya leo. Ni kwamba baada ya Dagoni wao kuanguka kwenye kizingiti wakasema tutakuwa tunaparuka, hatutakanyaga. Yaani ni kwamba walitengeneza kama aina fulani ya utiisho na heshima kwa Dagoni kwa kupigwa. Yaani katika udhaifu wa Mungu wao ndipo wanapomuinulia hapo. Kwa sababu sehemu ambayo unasema kwamba ni kama useme kwamba kulikuwa kuna kiti fulani cha fulani unamheshimu sana, akishaondoka hukikalii kinabaki tu kwa heshima yake. Hicho kitu hakipo duniani. Kwa hiyo ndicho wanachofanya, wanaogopa kuna nini? Kukanyaga sehemu ya Dagoni. Wakati anapigwa ilitakiwa leo fundisho kwamba huyu si ndo Mungu wetu. Yuko kwenye nyumba yake. Tena inakuja tena ni sanduku tu, sio Mungu. Agano kwa sababu kuna neno la Mungu mle, kuna fimbo ya Musa, ya Haruni, kuna na makerubi tena picha tu. Bado yanamwangusha ni Mungu lao waliokuwa wanaliabudu. Alafu badala ya kutubu, kutubu ni kugeuka, sio kuacha dhambi. Kwa sababu hapa hatuoni hata dhambi alikuwa anaifanya moja kwa moja. Ni imani mbaya kugeuka kutoka katika muamini Dagoni itakiwa. Unakumbuka siku moja sikuwa nimeandaa mstari. Mtu mmoja wakati watu wanaenda kumkamata Yesu usiku, alitoa ala na nadhani kwa Petro, akamtoa nini? Sikio, akalikata. Alipolikata kama wakapata kio wakataka kukimbia, Yesu akasema subiri subiri subiri, ngoja. Petro, Petro. Nilivyokuambia kwamba uandae upanga sina maana kwamba ukate, ungenisubiri. Akachukua lile. Wakati wako wanamkamata kamata, naona yani wako wana akalirudisha lile sikio. Ilitakiwa pale Likashika bila kwenda hospitali, bila kufanya nini, na hata ungeenda hospitali singe. Damu zikakauka likarudi kama vile. Itakiwa kile kipimo kuonyesha kwamba jamani huyu mtu huyu ulikuwa ni muujiza kama wa kuwakumbusha. Lakini ule muujiza badala ya kuwajenga ukawabomoa. Si kwa sababu mtu wao aliyekuwa ameumia labda wangehangaika kwanza kumganga, wanaona amepona hapo hapo, tuendelee na ile shughuli hiyo tulete. Wakamkamata Yesu, unabii ukatimia. Vile vile na Dagoni, badala ya Dagoni kuanguka ikawa kipimo, huyu Mungu hatufai kwa sababu anakuja hapa tu ni kama unaleta tu Biblia. Alafu watu wanafanya nini? Miungu inapasuka, badala ya kuiacha ndipo wanaijengea sasa nini? Heshima zaidi, wanainua zaidi. Ndivyo mwanadamu alivyo. Tuliona katika kitabu cha Isaya tulisoma. Anasema ni watoto wasio na adabu, wasiosikia, ambao anasema tumepigwa lakini tutarudia tena. Hapa ilikuwa ni pigo la mfano. Itakuwa ni na Biblia inasema hata katika Ufunuo huko mbele tutakuja kuona anasema watu wakapigwa, wakaletewa mapigo ya manyota yakaanguka na mapigo, wakaletewa na mawe makubwa kutoka mbinguni, lakini bado hawakuzitubia dhambi zao. Hawakugeuka wakatubia uongo wao, walikuwa na nafasi ya kupona na watakuwa na nafasi ya kupona, lakini bado wanaendelea kung'ang'ania. Leo ndivyo Mkristo anaenda, mtu anaenda sema anaenda anakamatwa na ugonjwa mbaya. Tutaona sasa hivi magonjwa mengi tutaona hapa kuna magonjwa kwa Biblia ya Kiswahili inaita majipu. Magonjwa mengi ya mwanadamu yanatokana na dhambi. Mtu anasema nihakikishie, ni rahisi sana. Watu wanaofanya uzinzi na uasherati wanapata ugonjwa wa ukimwi kuliko ambao hawafanyi dhambi ya uzinzi na uasherati. Ndiyo sio? Vitu vingine uhitaji hata kufanya utafiti mkubwa sana kwa macho. Lakini vile vile sehemu nyingi Biblia imeandika. Anasema nitawapiga kwa ukichaa, nitawapiga kwa kujikuna, nitawapiga laana zinazotokana na dhambi. Sasa baada mtu anaenda anafanya kitu, anapona, akipona anaendelea tena. Jamani tujifunze pia. Najua wakati mwingine sio rahisi kusema, kutenda kulinganisha na kusema. Kusema ni rahisi, lakini tujifunze kumtafuta Mungu. Mkaribie. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Nasema katika Yakobo. Mpingeni shetani naye atakimbia. Maana yake nini? Kwamba hata kama yani tuwe na kareka na ile nia ya kumpendeza Mungu, kumtafuta Mungu. Na watu wengi wanashindwa kufanya hiki kitu sio kwa sababu ni waovu kwa asili, hapana. Ni kwa sababu hawajawahi. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Watu hawajui wema wa Bwana. Hawajui sauti ya Mungu. Hawajui kwa sababu anakaa kanisani miaka 10 anafundishwa tu kubweka. Anasema anapayuka payuka. Biblia inasema msipayuke payuke. Sasa huyo mtu anategemea aende ajue sauti ya Mungu, ajue wema wa Mungu, ajue ukweli wa Mungu. Sio rahisi. Kwa hiyo tuna jukumu mimi, wewe na mwingine na mwingine na Mungu ambaye atawainua kwenda kuwajulisha watu mapenzi yake na kuwaongoza kutoka katika giza kuingia katika nuru. Kusudi waionje sauti, wajue kweli utamu wa Mungu. Onjeni ya kuwa Bwana ni mwema. Sasa tuna sura yetu ile ilikuwa fupi lakini imeshakuwa ndefu. Tuendelee katika mstari sasa wa 6. Twende upande wa pili. Tumeona vitu kama vitatu lakini nisirudie sana. Tunaona kwamba hii cha mwisho nilikuwa sijakieleza. Tunaona kwamba watu badala ya tatizo kuwafundisha ndipo linaendelea kabisa kuwapotosha. Ndipo wanaendelea kupotoshwa. Mlango wa 6, mstari wa 6 sole tunaendelea mpaka mwisho. Anasema lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdod na mipakani mwake. Kisha hawa watu wa Ashdod walipoona ilivyokuwa, walisema hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu.
Basi wakatuma watu, Mungu kwa herufi ndogo hapa, wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti wakasema, tuifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Ne? Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, na akawapiga watu wa mjini wadogo wakubwa, wakapatwa na majipu. Unaona kwamba hapo kuna vitu vingi vya kujifunza kwa kweli. Wameenda wamepambana, wamemleta Mungu katikati yao. Mungu wa kweli. Uwepo wa Mungu wa kweli, taswira ya Mungu wa kweli. Japo tulishaona kwamba sio lazima Mungu aonekane kama Biblia. Unaweza kuwa na Biblia isiwe na maana, lakini wameleta sanduku la Mungu. Wamelifikisha pale, limeanza kuwapiga. Limeanza likapiga Mungu wao kwanza. Kuonyesha kwamba kama anaanza kumpiga huyu anayewasimamia, ninyi mnapigika zaidi. Biblia inasema ya King James anasema wakapigika, walianza kwanza Ashdod. Ashdod na kuna miji kama mfano Ashdod, Gathi, Gaza, Ekroni, Ashkeloni na nini, miji ya Wafilisti. Ni miji yao maarufu sana. Ilikuwa kama mitano mikubwa. Miji maarufu sana. Ya Wafilisti. Ndipo walikuwa na watesa kina Samson na nini na nini na kupambana na Samson, wakati mwingine akamtesa. Sasa wakawa wanajaribu kuhamisha hamisha kutoka mji, kila wanapopeleka ndipo wanapigwa. Na Mungu anaonekana aliamua awapige kwa Biblia inasema ya Kiswahili inasema majipu, lakini Biblia ya King James inafafanua vizuri, inasema kitu kinaitwa hemorrhoids. Hemorrhoids leo hii kwa Kiswahili, kwa Kiingereza cha kawaida Kiswahili ni bawaziri. Nani anajua bawaziri? Neno baya. Bawaziri nani anajua?
Bawasiri.
Au bawasiri, yes. Yes, bawasiri, yes. Yes. Ni hemorrhoids. Hemorrhoids ni ugonjwa mbaya wa njia ya haja kubwa unaotoa damu na maumivu makali. Taweza kaenda. Ndivyo anasema nchi nzima akaipiga kwa kitu hicho, kwa kuwepo kwa nini? Kwa sanduku la Mungu. Maana yake ni nini? Tunaiona hata katika tuliona Jumapili iliyopita kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Wanasema tusifanye ushirika, tusile meza ya Bwana kama hatuko vizuri na Mungu. Tusilazimishe kufanya ushirika. Hao watu wanataka kumleta Mungu katikati yao wakati sio Mungu wao, hawamjui kama wanataka kumtesa tesa. Sasa wanapigwa kwa sababu ya Mungu kwa katikati yao. Anawapiga kwa nini? Kwa bawasiri. Japo anaita majipu. Na tunaona hata huku mbele anaendelea kuwapiga wengine hapo amewa wanapigwa hivyo. Unaweza ukaunganisha ugonjwa wa bawasiri na dhambi na kumkaidi Mungu, kwa sababu tunaiona kwenye Biblia bawasiri kila dhambi hii inapofanyika. Dhambi ipi unasema hapana, dhambi ya kumkaidi Mungu tu na kujaribu kupambana na Mungu wakati hauko upande wake. Baada ya kupambana upande wa Mungu unapambana na Mungu. Wanapigwa kwa bawasiri. Leo hii mtu akipigwa bawasiri unaweza kusema, utakataje kusema kwamba ni ugonjwa uliotokana na kuwa vibaya na Mungu? Utakataje kusema? Japo huwezi kusema moja kwa moja kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini magonjwa mengi tukubaliane si bawasiri tu peke yake na mengine yana uhusiano mkubwa sana. Kwa mfano ugonjwa wa ukichaa, leo hii unapo hata ambaye hajasoma Biblia sana. Wewe hujawahi kuona, unadhani watu wanaoumwa ukichaa, unakuta haponi, anaweza kaja akatembea huko uchi, nywele zikasokota, kafanana mweusi kama unadhani ukichunguza vizuri hata kwenye Biblia wale vichaa si walikuwa wanaendana na mashetani na kukaa kinyume na Mungu. Yesu akija akawa katikati yao wanapona, lakini katika uzuri. Hilo magonjwa mengi na halikuwa somo lake, lakini tunaona kwamba magonjwa unatokeza una uhusiano na kukaa vibaya na Mungu. Lakini kitu kingine ambacho tunakosema tunaona hapa anasema wakakusanya mashehe. Biblia King James haijatumia neno mashehe kama shehe, lakini imetumia neno mabwana, the lords.
Lakini hakuna kitu labda cha bahati mbaya. Unaona kwamba mashehe kazi yao ni nini? Wanahudumu upande wa pili. Kesho kinaomba kwamba unaumwa ugonjwa fulani, sijui unapata matatizo, nenda ukaombewe. Sasa sana sana utaombewa kwa Dagoni. Ombewa kwa Dagoni, kwa shetani. Ombewa kwa shetani. Tunaendelea. Kitu kingine ambacho tunataka kukiangalia nafikiri tuwe makini nacho kidogo. Ukisoma mstari ule wa 7 na sehemu nyingi nyingine. Tusome mstari wa 7 anasema mstari wa 7 anasema mwishoni mwa mstari wa 7 anasema la Mungu wa Israeli, yani hilo sanduku la agano la Mungu wa Israeli. Anaenda mstari ule wa 11 mwishoni anasema sanduku la Mungu wa Israeli. Na sehemu nyingine anaendelea kuitwa Mungu wa Israeli. Leo hii pia na hiyo lugha hamjawahi kuisikia kwa makanisa ya Kikristo. Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Pana Mungu ni Mungu wa wote. Inaweza isiwe ni kosa la moja kwa moja, lakini pia sio kitu cha kuzoea kusema Mungu wa Israeli. Ni Mungu, ukitaka ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana kwamba wa Bwana ni Mungu wake ndio, lakini ni Mungu mmoja na Yesu Kristo ambaye anajulikana. Kwa sababu ukishasema Yesu Kristo, mara nyingi unakuwa umeitofautisha Mungu yoyote yule na Mungu wa kweli, ndio sio? Haitoshi kusema kwamba Mungu akubariki. Huwezi kujua ni Mungu yupi. Lakini ukisema Yesu akubariki, utakuja kuona Biblia inasema hakuna mtu anaweza kuliitia jina la Yesu Kristo wakati akalitukana au akalilaani. Tutakuja kuona na maana yake ya kiroho. Kwa hiyo tunaona kwamba tunajifunza nini hapa? Wanasema tulifanyeje? Wanaita mashehe, tulifanyeje sanduku la agano la Mungu wa Israeli? Hii picha hii wote tukubaliane kwamba ukipeleka injili unaenda na kwambia anasema sisi ni Waislamu. Kana kwamba sio Mungu wao. Ni huyu ni Mungu wa Kristo. Hapana. Tena tusome katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 32:27. Yeremia 32. Na nilikuwa na maeneo mengi lakini kwa sababu muda umeenda nitafupisha kidogo. Yeremia 32:27 Biblia inasema hivi. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa watu wote wenye mwili. Unaweza kuongeza maneno yaliyoko ya matumaini mazuri, anasema je, kuna neno gani gumu lolote nisiloliweza? Hiyo sehemu ya gumu lililo lolote sawa na ni lipo, lakini nilichotaka kusisitiza Mungu anasema jamani mimi sio Mungu wa Israeli. Mimi ni Mungu wa watu wote wenye mwili maadamu ni binadamu. Na kuomba wewe na mwingine labda mwingine tulijue hilo. Hata tunapopeleka injili wakati mwingine ni ngumu. Wapelekee hata wale ambao unaona kwamba Yesu kwa asili sio kwao. Kwa sababu hata wale unaotaka kuwapelekea kufikiri kwamba Yesu ni wa kwao wanakuwa hawana Yesu anyway. Kwa hiyo Mungu anafaa wafikie wote. Wale wanaodhani ni wako wa Yesu na wasio wa Yesu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote. Ni tofauti hawa Wafilisti wao walikuwa wanafikiri kwamba ni Mungu wa Waisraeli peke yake. Wao wako ni Dagoni. Huyu anavunjwa vunjwa, huyu anayeangushwa. Na ndiyo hatima ya shetani. Shetani hatima yake ni ziwa la moto. Kwanza atakaa jehanamu kwa muda wa miaka 1000, baadaye atatolewa, ataruhusu kufanya vile vita vya amini vya vile vingine vinaitwaje vile na visahau. Gogo na Magogo. Vya muda mfupi alafu atatoka pale na tupa ili kusudi atoe nafasi kwa ajili ya hukumu. Asije akasumbua kikao cha Mungu na walimwengu katika hukumu. Shetani atakuwa ameshatangulia ili kusudi asije akaleta usumbufu. Ndio nani picha tu nayoiona itakavyokuwa. Kwa hiyo katika kuelekea kufunga tumejifunza kitu kingine hapa kwamba Mungu sio Mungu wa Waisraeli. Kwa nyakati zile alikuwa na hata leo haina maana kwamba ni maana mbaya sana, japo inaweza ikaeleweka vibaya kwa sababu Biblia inasema Waisraeli ni Wakristo kwa jinsi ya rohoni.
Lakini hata yule ambaye hajawa Mkristo, Mungu ni wa kwake. Kwa hiyo unaposema Mungu wa Israeli kimsingi ni jina baya. Ni jina linalofanya Mungu awe na mipaka. Lakini kitu kingine cha kufungia ambacho nataka tukiangalia na tumekiona muda wote ndani ya maandiko yote. Hoja nyingine ya msingi, na hii ni muhimu. Yamkini unaweza kusema ndo hoja muhimu kuliko zote. Ni aina ya Mungu ambayo wanadamu wanamtaka. Ukiangalia hawa waliokuwa na maabudu Dagoni wana Mungu dhaifu. Huyu Mungu wao ni Mungu mwenye nguvu au ni Mungu dhaifu? Wanambeba, wanampeleka sehemu. Ni Mungu, sio kusema kwamba labda ni sanduku lake la agano. Ah, ndo Mungu. Yeye anakuja kupigwa na sanduku tu la agano, Mungu yuko mbinguni. Wanatembea naye, wanamweka popote. Leo hii naomba hili tulifikirie vizuri, tulitafakari. Wanadamu wengi, na tuanze na Wakristo sisi, wanataka kuwa na Mungu kama wa hawa. Mungu dhaifu, Mungu ambaye unaweza ukamweka sehemu, ukampumzisha, ukaendelea na shughuli zako, ukimhitaji ukamchukua tena. Ndiyo sio? Wewe siku una shida unamleta. Mungu naomba uje nipiganie. Siku una matatizo, siku una hofu, siku ya msibani unakumbuka jamani Mungu awasaidie. Mungu anakuwa ni Mungu siku za shida, ni Mungu ambaye una uwezo wa kutembea naye ukamweka unapotaka. Ni kama watu wanavyobeba hizi marozali si vitu gani, anakuwa nacho. Anakitumia pale anapohisi, yani kisingilie dhambi zake moyoni. Kwani wanapoomba rozari si wanataka iwaletee kitu fulani? Sawa. Je, kuna siku wana wasiwasi kwamba ile rozari inaweza ikahukumu dhambi zao mioyoni mwao? Hapana, ni Mungu ambaye anawafaa kwa Yesu. Yaani ni Mungu ambaye anasimamiwa na wanadamu. Kama yule ndama wa nani? Wa Haruni. Waliona Mungu mwenye nguvu ambaye Biblia inasema hata nywele zangu na zako hakuna inayodondoka bila yeye kuona. Huyo Mungu hawamtaki. Mungu ambaye utatakiwa usome kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye anakuja kuhukumu na kubariki na kufanya nini, anaona huyo Mungu ametuzidi nguvu. Tunataka huyu ambaye tunaweza tukamning'iniza kwenye gari, tukamuomba pale tunapomhitaji. Bahati mbaya anaweza kaanguka akapigwa na Mungu. Unaweza sasa ni Mungu yupo unamuongelea. Ni yule Mungu ambaye mioyo ya wanadamu imemtengeneza. Unajua kila mwanadamu amejitengenezea Mungu wake. Biblia inasema matumbo yao ndiyo Mungu wao. Tumesoma katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 18 19 pale. Hatujasoma lakini ipo pale. Kuna Mungu ambaye ni tumbo lao. Anayewapa burudani na furaha wakati wako wanalisha tumbo lake. Lakini Mungu wa kweli ni yule ambaye pia anaangalia na dhambi zangu na dhambi zako. Lakini pia watu wanataka Mungu mdhaifu ambaye wanataka wamsaidie. Leo hii kuambia kwamba mtu anaokoka naenda anashinda dhambi zake, sio kuziacha, maana yake ni kwamba anaokoka na hukumu ya milele kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka na za sasa na milele na milele. Wanaona hapana, tunataka ile Mungu ambaye tunaweza kutoa sadaka sisi. Yaani Mungu ambaye wanaweza kumcontrol mwenyewe. Kwa sababu Mungu wao wanataka awe dhaifu. Wao ni akina nani? Dunia. Wakristo wasiosoma neno la Mungu. Mungu kama Wafilisti. Na ndiye Mungu hata wana wa Israeli walikuwa wanataka kuwa naye, walipokuwa wanataka wakikosea hawana tatizo. Wakipigwa ndo wanataka kwenda kubeba kale ka sanduku la agano ambalo Mungu alisema mimi sio Mungu, ni amri zangu kwanza, ndo neno langu lilikuwa kitu kubwa kilicho neno la Mungu. Leo hii Wakristo wanataka wawe na neno la Mungu na maombi na nini kwenye shida, kwenye raha Mungu kaa pembeni. Na mara nyingi watu wakishakuwa kwenye raha zao Mungu akae pembeni, hayuko pamoja nao. Yaani mtu anakuwa na shida na shida zikiisha tu Mungu kaa pembeni. Kuna watu wamekuwa wanatumia neno linaloitwa the fifth tire, the fifth wheel. Yaani gari nyingi zina tairi nne. Lakini huwa kuna kuwa na tairi ya spare. Ipo. Huikumbuki? Huna taarifa nayo?
Ina upepo, ina upepo ni muhimu, lakini siku unapata shida ndo unaikumbuka kwamba ipo. Unaweza ukakuta hata ishatolewa hujui au ishaisha upepo hujui. Mungu alishaondoka hujui. Ngoja niwaambie, Mungu wa kweli ni yule ambaye ni mkuu kuliko sisi. Tunamwangalia. Anajua kila nyendo zetu. Biblia inasema Mungu anajua hata mambo yetu ya baadaye. Lakini wao wanataka Mungu ambaye wanamuita na kumleta na kumwambia cha kufanya na kumweka sehemu akawafanyia anachotaka, alafu wakishiba naye wakitosheka naye wanasema pisha tuendelee na mambo yetu. Sisi ndo maana wewe ndo Mungu wako mwenyewe eti. Kwa hiyo tunaona haya mambo, hili sanduku la agano sasa linaendelea, linakuwa linaendelea kuleta madhara, linakwenda linapiga. Mungu huchezi naye. Leo hii unaweza kusema kitu kinachojifunza hapa na ni pointi ndogo ya kufungia. Naomba nisiwachoshe sana kwa kweli. Na dakika tatu tu. Kusudi tugote kwenye saa moja kamili tufunge. Saa moja ya mahubiri. Ni kwamba hawa Wafilisti nasema hili nani hili sanduku la agano linatembea kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Baadaye wanakuja kufanya nini? Kulirudisha. Tutakuja kuona wenyewe wanaomba kabisa, wanaliwekea na sadaka na nini lirudi kule, yani bila masharti. Si waliliteka kwa nguvu na fujo, linawaletea madhara, linafanya nini? Wanalirudisha wenyewe bila masharti. Picha yake, na yamkini sio hiyo moja kwa moja, ngoja niseme niliyotaka kuisema sasa. Picha yake ni nini? Leo hii tukubaliane kabisa. Mtu anaweza kama akapinga au labda hapingi kwa makusudi lakini labda hajatafakari. Lakini ninyi mlioko hapa mshatafakari na mimi mara nyingi. Kati ya watu wenye Mungu, wanaoishi na Mungu, wenye Biblia, ndo wa Kristo, ndo walokole, ndo nini. Na hawa watu wasio na Mungu kabisa, wa mtaani, wa duniani, wanaojiamkia na kulewa na kuangalia mipira na kujinywa pombe zao na kujali kazi zao, habari ya Mungu hawajui. Hata ikitokea anaweza kaenda siku ya Christmas tu ili tu aonyeshe mavazi yake na nini. Kati ya hawa watu na hawa wanaojifanya wana Mungu vipande vipande, sawa, ni wapi wanapigika katika hali ya kawaida? Hawa walio na Mungu tumeona wanapigwa na ukimwi, ndio wanapigwa na umaskini kuliko hawa wa duniani. Watu wa duniani ni matajiri. Picha yake ni kwamba kama vile ambavyo Mungu alipokuwa katikati ya Waisraeli wakapigwa, anaenda nakaa katikati ya Wafilisti napo wanapigwa. Ndiyo picha iliyopo mpaka leo. Na hawa watu Mungu sina maana kwamba Mungu anapokuwa katikati ya watu watu wanapigwa pana. Sicho ninachokisema. Nasema kwamba Mungu akiwa na katikati ya watu, akiwa upande wetu na Mungu yuko upande wetu na sisi tuko upande wa Mungu, tumemshiba, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani na ninyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Anasema ombeni chochote, mimi nitakuwa Mungu wenu na ninyi mtakuwa watu wangu. Huyo Mungu anakuwa na nguvu na watu wanashinda. Sio wengi sasa. Walio wengi wanataka kuwa na Mungu tu katikati yao, kama Wafilisti walivyokuwa na sanduku la agano, kama wana wa Israeli walikuwa na sanduku la agano, lakini badala ya Mungu kuwafaa anafanya nini? Ndo wanapigika. Hawa watu baada ya hili sanduku la agano kuondoka hawakupigwa tena. Ule ugonjwa uliondoka, mabawasiri yaliondoka. Nilitaka kusoma Zaburi ya 78, naomba sitaisoma leo. Muda umeenda. Naomba mtu yote aende akasome Zaburi ya 68 mstari wa 60, ya 78 mlango wa 60 na kuendelea kuendelea, utaona Mungu anaendelea nini kilicho kinaendelea wakati haya mapigo yanaendelea na wana wa Eli wanakuuawa na nini. Kuna habari njema, sio njema, mafundisho mazito yanaongezea juu ya kilichoandikwa katika Samueli mlango wa 5 na wa 4 na wa 6 hapo. Tutaishi hapa. Mungu wa mbinguni tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Mungu kwa sura ndogo lakini ambayo Mungu pia ulikuwa na makusudi ya kutufundisha. Tumejifunza kwamba Mungu tunatakiwa tuwe pamoja na wewe mfalme. Tuwe vizuri na wewe. Uwe ni Mungu mkuu, wewe huhitaji msaada wa mwanadamu, sisi tunahitaji msaada wako Mungu. Basi naomba mfalme uwasaidie watu wako waliojikusanya hapa na hata wale wanaotufuatilia kutokea mbali. Na yote yule ambaye Mungu umemridhia, lakini Mungu Nawaombea hawa waliojikusanya mbele yako na mimi mwenyewe Mungu katusaidie, katukusanye, katubariki, katusamee. Endelea kutulisha Mungu rohoni na mwilini. Bariki watoto wetu, bariki maisha yetu, bariki ndoa zetu, bariki kazi zetu, bariki nyendo zetu, bariki afya zetu mfalme. Bariki amani yetu mfalme. Bariki na mahitaji na kutupatia yale ambayo Mungu umependezwa nayo tuweze kuwa nayo. Mfalme tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeamini na kupokea. Amen.